Tuko tu na ile internal competition kidogo kidogo ambayo inaeleweka. Kuna wale ambao wamejitokeza wanataka pia kusimama ugavana, tunawakaribisha wao wakuje walete wauze sera zao, lakini pale mbele kitaeleweka. Kwa serikali kuu, mimi hapa Kakamega, mimi ndio mwenyekiti wa chama cha ODM na chama cha ODM ni kimoja kikiongozwa na Daktari Oburu Oginga, na mimi najua kwamba chama cha ODM hivi sasa tunajiandaa kwa mazungumzo na chama tawala cha UDA ili tupange siasa mwaka ujao. Yeah.
Kwa hivyo kwa mambo ya ODM Kakamega County hamna mzozo wa uongozi, mambo yako sawa.
Hakuna mzozo. Unajua kuna wale ambao ni hecklers kule nje. Tulikuwa na uchaguzi ambao ulifanya mwaka uliopita wa chama cha ODM na ukiangalia kwa record za ODM pale Chungwa House, mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega ni mmoja. Hadi ukiuliza hapa kina Thomas atakwambia chairman wa ODM ni nani, bwana Thomas? Yeah. Chairman wa ODM Kakamega anajulikana ni mmoja. Yeah, ambaye ni Italanyi.
Naam.
Yeah.
Asante kwa kuweka hilo wazi. Turejee katika suala hili. Hivi majuzi katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii pia nimekufuatilia kwa kina sana, na ikawa unasema kwamba yule mtangulizi wako ambaye kwa heshima kwa sasa waziri wa vyama vya ushirika Mheshimiwa Wycliffe Oparanya, ulisema kwamba mtangulizi wako kidogo apunguze, atulize pressure kidogo. Sijui semi hizo ulikuwa unamaanisha nini kwamba kabla sijasonga mbele, ulikuwa unamaanishaje na hizo semi kwamba apunguze pressure kidogo, yeye ni waziri, wewe ni gavana?
Nilikuwa namaanisha kwamba ukiwa waziri, wewe ni waziri wa taifa la Kenya, sio waziri wa Kakamega. So a focus kufanya kazi ya waziri, atembee kule pwani, aende Northeastern, aende Nyanza, akisambaza mambo ya vyama na ile empowerment. Kakamega gavana ni mmoja, sio wawili. Hiyo ndio nilikuwa namaanisha.
Labda uweke wazi, gavana, ningependa kuelewa wakati nasema gavana ni mmoja na kwa